بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa ya risala kitabu Jawami' al-Akhbar لفضيلة الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث 51 عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الرحمن ابن سمرة، لا تسأل الإمارة، فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها، وإن أوتيتها عن غير مسألة وعنت عليها، وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. حديث عبد الرحمن ابن سمرة رضي الله عنه وأرضاه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الرحمن بن سمرة، لا تسأل الإمارة. يحذر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه من سؤال الإمارة. Mtume صلى الله عليه وسلم amtahadharisha sahaba Abdurrahman ibn Samura kutokamana na kuomba uongozi. Fayaqulu lahu la tasal al-imara, usiombe uongozi. Ay la tatlub min imam al-muslimin al-imarata au ghayraha min al-wilayat التي تتعلق بها مصالح الناس، لأنها أمانة كبرى ومسؤولية عظمى. بمعنى usimuombe kiongozi wa Kiislamu akupe uongozi. Kwa mfano, mji fulani wahitaji kiongozi, usiende kwa kiongozi kama yule ukamwambia nifanye mimi niwe amiri wa mji fulani, nipe mimi ule uongozi wa sehemu fulani, nitumie mimi nitawaongoza watu wa sehemu fulani. Kwa hiyo usiombe jambo kama hilo au chochote kile kinachofungamana na masalih ya watu, kwa sababu ni amana kubwa na ni masulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilayha, Ay fa innaka in wulita fiha bisababi sa'yika wa ilhahika fi talabiha ukilta ila juhdika wa quwwatika duna ma'unati rabbaniyya wa anta la taqdiru 'alayha duna 'aunin min Allah ta'ala. Ikiwa utapewa ule uongozi kwa kuomba, sababu ya zile mbio ulizokwenda na utiriri uliokuwa nao mpaka ukaambiwa haya, hewallah bana, wewe ndio mzee wa mtaa mahali fulani, hata kama ni uongozi mdogo kiasi gani, haya bwana, wewe ndio fulani katika mji fulani mkubwa, ushapewa ukubwa na uongozi, basi utaegemezewa kwa hiyo juhudi yako na nguvu yako uliyojidai uko nayo, pasi na usaidizi wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka huwezi chochote ikiwa haukupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, Allah atakuachia, hakusaidii na chochote, atakuacha. Ndio ukaona wale wanaopigania uongozi wakiingia katika uongozi hakuna jambo la maana walifanya, kelele tu, hakuna la maana wanalifanya. So mtu ameng'ang'ana mpaka wengine wakahonga wakafanya hivi, muhimu yeye apate uongozi. Ule uongozi ameupata, hana msaada wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani atakachokifanya? Qala wa in utitaha an ghairi mas'alatin u'inta 'alayha, wa in utitaha an ghairi mas'alatin, ay wa in ja'atka min ghairi talabin u'inta 'alayha, ay 'anaka Allahu ala mas'uliyatiha. Na ikiwa utapewa ule uongozi bila ya kuomba, fulani njoo, wewe ndio utakuwa amiri wa mahali fulani. Masahaba walikuwa wakikataa jambo hili, walikuwa wakilikimbia mpaka mtu alazimishwa, lazima utakuwa amiri wa mahali fulani, upende ukatae. Sasa huyu aliyepewa bila ya kuomba, huyu Allah subhanahu wa ta'ala atampa msaada katika uongozi wake kama ule. Yale masuhulia Allah atampa uwezo wa kuweza kuyasimamia. Na ikiwa wajijua katika nafsi yako ni dhaifu, usikubali uongozi. Na ndio maana Mtume sallama akamnasihi sahaba Abdurrahman ibn Samura, kwa sababu ameona ana udhaifu, hawezi. Qala ya Abdurrahman ibn Samura la tasal al-imara, usiombe uongozi. Akamwambia kiongozi, nipe mimi uongozi. Wachana nayo. Khairi. Msione wale viongozi mnaowaona kuwa wana raha katika majumba yao, la. Wewe waishi na raha bwana, pita mtaa huu, waingia soko hili, wenda duka lile, wazungumza na watu. Kuna watu hawatembei isipokuwa akiwa na ulinzi kulia na kushoto. Ikiwa ni Muislamu, kuna misikiti fulani haswali, aswali kule. Kwa sababu gani? Kule kuna usumbufu sana, raia wa upande huu wapenda kuomba sana, haweshi kuomba. Mheshimiwa lete hiki, mheshimiwa, utaitwa mheshimiwa kweli kila mahali, lakini mheshimiwa fulus 50 hapa, 100 hapa, 200 hapa, 1000 hapa, 500 hapa, hivyo hivyo. Hii yatosheleza dhiki, hii yatosheleza dhiki. Lakini umbandikwa wewe ndio kiongozi. Eh bwana, mimi sita, wewe ndio kiongozi. Akufuata 100, niliwaambia mniache kiongozi mimi. Wacha mfanye kazi yangu. Si mlinibandika? Wacheni basi mfanye kazi. Sikuambia mnifanye kiongozi, ndio? Mmenifanya kiongozi mkijua naweza kutawala. Si wacha nitawale.
Nitawaelekeza katika sina kitu bwana. Kwa hiyo tutaishi kama kawaida tu. Ndio kaona mfano wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardhah, akitajua Kisra yutetemeka. Kisra kule akitajua Umar ibn Khattab yutetemeka. Na ni mtu yaishi katika nyumba ya udongo, mtu wa kawaida tu kule aliko, alala chini ya mti kwenye kivuli, tena juu ya viatu vyake ndio mto wake, hana wa kumlinda, mtu wa kawaida tu, atembea tu masokoni, akikuona uleta uongo wako kupiga fimbo, ukishtuka hivi ni Umar kuangalia, wewe wacha mchezo hapa, alafu iwapita ana durra kifimbo kile atembea nacho. Usikie wafanya matatizo, usikia toa, ukisikia toa hujua ashafika khalifa. Khalifa yuko nyuma yako na hana mlinzi, usifanye mchezo. Atembea tu umumu tu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuuomba ule uongozi, walibandikwa ule uongozi wakapewa. Allah akawasaidia katika uongozi wao, na Waislamu wakaishi katika hali nzuri sana chini ya utawala wa watu hao, hali nzuri kabisa. Radhiyallahu anhum waardahum. Kwa Allah aliwapa i'ana, akawasaidia sababu hawakuomba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha halafta ala yaminin, idha halafta ala yaminin faraaita ghayraha khayran minha fakaffir an yaminika. Umeapa kwa jambo fulani, ukaona jambo lingine ambalo ni kinyume na vile ulivyoapa ni bora zaidi, basi toa kafara kwa kile kiapo chako. Fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Hizi una khiari kulisha maskini 10 au kuwavisha nguo maskini 10 au kuachilia mtumwa huru. Una khiari katika hizi tatu. Faman lam yajid, ikiwa hukupata katika hivi vitatu, sasa ndio unaofuata, fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Kwa hiyo ndio kafara iliyotajwa katika aya suratul Maida. Sio kukimbilia tu basi nafunga siku tatu. Mwanzo lisha maskini 10 au wavishe nguo au wachilie mtumwa huru. Watumwa hakuna, basi kuna mambo mawili hapa ambayo yawezekana. Imma uwalishe maskini 10 washibishe kama ghadaa kwa mfano, ualike maskini 10 uwalishe washibe ondoke, hiyo ni kafara yamin. Au uwavike nguo, kwa mfano ununue kanzu 10 kisha uzigawanye kwa maskini 10. Ukishafanya hivyo wewe umetekeleza kafara ya yamini yako. Ikiwa huna uwezo wa hivi vitu vitatu, kuachilia mtumwa huru, kulisha maskini 10 uwezi, kuwavika nguo maskini 10 uwezi, basi ndio wafunga siku ngapi? Tatu. Ile sio kitu cha kwanza tunafunga siku tatu, uona msaadi tafunga mara moja, mara mbili, mara ya tatu, kwisha. Mwanzo ni haya matatu. Kwa hiyo ukiona kingine ni kheri zaidi, basi toa kafara ya ile yamini uliyoapa. Wa'ti alladhi huwa khairun wa kaffir an yaminika, yani idha halafta alla taf'ala shay'an thumma tabayyana laka anna alkhayra fi fi'lihi fakaffir an yaminika waf'alhu. Kwa mfano mtu amesema wallahi mimi sifanyi jambo fulani, kisha akaona ni kheri kwake yeye kufanya lile jambo, basi atatoa kafara ya yamini yake, kisha lile jambo atafanya nini? Atalifanya. Wallahi mimi jambo fulani silifanyi, shaona lakini kuna maslaha katika kulifanya. Kwa hivyo pale unapogundua kuwa kuna maslaha katika wewe kulifanya, toa kafara ya yamini yako uliyoapa, Kisha baada ya kutoa kafara fanya, sababu kuna maslaha katika nini, katika kulifanya lile jambo. وإنما قال له النبي صلى الله عليه وسلم ذلك لأنه إذا كان الإنسان أميرا فحلف على شيء فربما تملي عليه أنفة الإمارة ألا يتحول عن حلفه. Wakati mwingine Mtume salama alimwambia maneno, sababu wakati mwingine kwa mfano mtu amepewa uongozi akaapa jambo kuhusu jambo fulani, wallahi jambo fulani silifanya, kisha akaona kinyume chake ni kulifanya ndio bora, huenda akabebewa na kile kiburi cha uongozi asirudi nyuma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amueleza, yambaghi wa in kana amiran idha halafa ala shay'in waraa alkhayra fi tarkihi an yatrukahu, au halafa alla yaf'ala shay'an waraa alkhayra fi fi'lihi an yaf'alahu. Kwa mfano ameapa kufanya jambo fulani akaona kheri ni kutolifanya. Fulani tumemsikia amesema hivi, wallahi nitamtandika fimbo 10 mbele za watu. Kisha akaona ya nini kupunguza shari, bora niwache. Usiseme kwa sababu mimi ni kiongozi nitamuonyesha kama naweza kufanya. Toa kafara ya amini yako, usifanye ile jambo kwa sababu hakuna khairi ndani yake. Umeona hakuna khairi ndani yake, achana nalo. Au ukaapa kuwa wallahi jambo fulani silifanya. Kwa mfano wewe ndio kiongozi, sema pale mahali fulani vile walivyonifanyia wale, wallahi siwajengei daraja pale. Kisha ukaona kulijenga lile daraja italeta biashara zitakuwa ni nzuri, watu watapata faida, pengine wale waliokufanyia ubaya watabadilika, watakushukuru kwa kitendo chako kama hicho. Basi toa kafara, ufanye lile jambo kwa sababu lina maslaha na Waislamu. Mfano, وهذا شامل الأمير وغيره، na الأمير وغيره, na hapa aingia ndani yake amiri na asiyekuwa amiri. Yani hukumu hii iko sawa kwa watu wote, lakini kilichokusudiwa mwanzo ni kama mfano huu, sababu hapa yazungumziwa kuhusu nini? Kuhusu uongozi. Hadithi imeeleweka? Naam. الحديث الثاني والخمسون عن عائشة رضي الله عنها قالت يرحمكم الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطيعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصه. رواه البخاري. في هذا الحديث يوضح النبي صلى الله عليه وسلم أن من نذر لله تعالى، أي ألزم نفسه بأن يفعل أمرا لله، وكان هذا الفعل طاعة لله بنفسه كواجب أو مستحب، فيلزمه الوفاء به إن قدر عليه. وإن كانت تلك الطاعة قبل النذر غير لازمة فنذره لها قد أوجبها عليه، لأنه ألزمها نفسه لله تعالى. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia kuwa yoyote mwenye kumwekea nadhiri Allah subhanahu wa ta'ala, kaeka nadhiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kajilazimisha nafsi yake kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa lile jambo ni taa, aslan ni taa, ni taa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa binafsi yake lile jambo, kama mfano jambo la wajib au mustahab. Hapa itamlazimu atekeleze lile jambo maadamu ana uwezo wa kulitekeleza, itamlazimu alitekeleze. Lillahi alaiha alayya an asuma yawm al-ithnain, najiwekea nadhiri kwa ajili ya Allah ya kufunga siku ya Jumatatu.
Kufunga siku ya Jumatatu nini? Ni sunna, lakini kwa hii nadhiri aliyoiweka tayari imegeuka ikawa nini? Ni wajibu juu yake. Kwa hiyo hapa itawajibika kwake yeye kuitekeleza ile nadhiri kwa jambo ambalo asili yake tayari ni katika taa, asili yake ni taa. Kufunga Jumatatu ni taa mustahab, yeye akajilazimisha, yamlazimu afunge ile siku. Na ikiwa kwa mfano lile jambo aslan halijamlazimu kisheria, akasema lillahi alayya an asuma 10 ayami, nadhiri kwa ajili ya Allah kufunga siku 10. Hizo siku 10 si za sunna, lakini kwa kujiwekea nadhiri ishakuwa ile ibada kwake yeye nini? Ni wajibu, lazima aitekeleze. Sawa, ameweka nadhiri, itamwajibikia yeye kufunga siku ngapi? 10 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu amejilazimisha mwenyewe nafsi yake. Wa amma in kana ma nadhara fi'lahu ma'siyatan fa innahu manhiyun 'anil wafa'i bihi lianna al-ma'siyata tahrumu bikulli hal. Ama ikiwa ameweka nadhiri ya kufanya maasiya, ameweka nadhiri akasema mimi naweka nadhiri kesho nitakunywa pombe mfano, hapa yamlazimu asiitekeleze nadhiri yake kama ile. Nadhiri kama ile itambidi asiitekeleze, na ni haramu kwake yeye kuitekeleza nadhiri kama ile. Ni haramu kwake yeye kuitekeleza nadhiri kama ile. Kwa aliyeweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi atekeleze ile nadhiri ya taa. Ikiwa kwa mfano ile nadhiri itamshinda, basi itabidi afanye nini? Atoe kafara. Na kafara ya nadhar ni kafaratu al-yamin. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala an-nadhru nadhran fama kana lillahi fakaffaratuhu al-wafa. Ile nadhar ambayo ni kwa ajili ya Allah, kafara yake ni kuitekeleza. Wama kana lishaitan fala wafaa fihi wa alayhi kafaratu yamin. Na ikiwa ni nadhiri kwa ajili ya maasi, basi haitekelezi ile nadhiri, lakini atatoa kafara ya nini? Ya yamin. Kafara ya yamin tumeitaja, iliyotajwa katika suratu Al-Maida. Kwa hiyo ikiwa ni nadhar ya taa, wajaba alwafa bihi, ni wajib kuitekeleza ile nadhar. Hiyo ndio kafara yake. Na ndio hadithi hapa tulisoma, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi. Na pia kuna hadithi ya Mtume sallam alipokea Imam Muslim min hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, kafaratu an-nadhr kafaratu al-yamin. Kafara ya nadhiri ni ile kafara ya nini? Ya yamin. Kwa ikiwa ile kafara ameshindwa kuitekeleza, basi atatoa kafara ya yamin, iwe ni ile ya wajib, iwe ni hii ya maasi. Ikiwa ni ya wajib imemwajibikia kwake yeye kuifanya, akashindwa kikweli kuifanya, basi hapo atatoa kafara nini? Ya yamin. Ikiwa ameweka nadhiri ya kufanya maasi, kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, sheria yamlazimisha asitekeleze nadhiri kama hiyo, sababu ni ya maasi. Kwa kinachofuata nini? Atoe kafara ya yamin. Kwa sasa itakuwa amewajibika kwake yeye kutoa kafara ya yamin. Umeeleweka sio? Hadithi ya Aisha umeeleweka sio? طيب، نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.